Wanakwambia yawi hayawi yamekuwa na mchelewa chelewa utakuta mwana si wake.
Mbona bleach ndogo?
Bichi angalia kwa kuhusu kwenye kidevu.
Mbona mpaka ndogo? Kwa hiyo Utopolo, kwa level yako unatakiwa upige mpaka kichwani.
Sasa kichwani mimi na uwalaza. Unajua sio kila binadamu nywele zimeenea. Mimi na kiwalaza shehe.
Sasa tutaamini vipi?
Unavyonijua mimi rais wa mimi sema sasa, nikisema nianze kuvua hapa, kwanza kuvaa tena hapa utakuja kukesha bure.
Tutaamini vipi? Kipengele.
Hicho ni kipengele. Kwanza angalia nilivyo ulamba. Kwa hiyo nikisema nianze kuvua miwani, nianze kuikunjua kilemba nikitoe.
Au na wewe umeshtuka au mtego wa kupaka?
Mtego upi? Sasa huko kupaka, kwani tumepaka kwa sababu ya Pacome ama la? Tumepaka kwa ajili ya kumchanganya huyu Mpemba. Kwa sababu Mpemba wale watoto wa Modi wale walichukua video wakawagea wale Wapemba kwamba angalieni video kwamba Pacome jinsi gani anavyotuambaga. Kwa hiyo sasa wale Wapemba wale wameisoma video clip za nani? Za Pacome. Sasa ili kuwachanganya wasiweze kujua Pacome yuko wapi, Aziz Ki yuko wapi, Mudathir Yahya yuko wapi. Kwa hiyo sasa wakaamua wachezaji wote pamoja na mashabiki mpaka na viongozi wapake bleach wote. Kwa hiyo sasa unamjua mwewe? Mwewe siku zote anakwambia mnyatia vifaranga. Sasa ili umtishe inatakiwa wale vifaranga wakamatwe na tia rangi wote. Kwa hiyo mwewe anakuwa anaogopa. Kwa hiyo huyu alinipiga chuma tatu namfananisha na mwewe. Kwa hiyo sasa tumepaka rangi wote. Mimi nimepaka kwenye kidevu. Ila tumemwona Big Diala kapaka, Aziz Ki kapaka, Pacome kapaka, Mwiti Horo, Mwiti Okla naye kapaka. Kwa hiyo siku ya leo huyu atashindwa kumjua Pacome ni yupi. Hapo ndo unapokwenda kushangaza ulimwengu kwamba kila mmoja leo ni mwambaji. Kwanza tushukuru kwa watu ambao wameshapaka bleach kama unavyoona wameshatokelezea. Kwa hiyo hii ni ishara kabisa kwamba Mwarabu leo kwa Mkapa si umandaa. Tunakwenda kumgaragaza mapema tu.
Hiyo bleach nyeupe.
Kitaalamu zaidi inaitwa katika eneo la kiwanja, ndo eneo ambalo litaamua kabisa. Ni mchezo wenu muhimu sana. Neno ni yako, tunaona CR Belouizdad nao ni bora, sio kwamba hivyo, sio haba kiasi hicho.
Belouizdad naweza nikasema siku ile alinifunga kwa kubahatisha. Alinifunga, alinivizia. Sasa kama uamini, subirieni saa moja muone. Tumeangalia kwenye mchezo aliocheza na ndugu yake, shoga yake Al Ahly kule. Nimekwambia pe sare. Sasa wana timu wao. Nimekwambia wale timu hawana, siku ile amenifunga mimi kwa kunivizia. Kama uamini, bwana sasa takuja hapa. Kwa msemo wa leo nakwambia alokula nauli ya msela hatimaye atiage timu geto. Sasa yani siku ya leo alokula nauli ya msela hatimaye atia timu geto.
Anasema
Na geto.
kipi kinakupa jeuri Utopolo?
Kinachonipa jeuri kwanza, watoto wa Mudi wenyewe Yanga kwanza katika ukanda huu wanatandaza soka safi. Ukiangalia tuliowadunda 5-5 wako wengi kweli kweli. Na ndio maana mpaka sasa hivi waliodundwa 5-5 tunawashauri waanzishe group lao la WhatsApp, wao wanachati chati kule.
Ona hawa wanaweza wakala
Hey, yani wale waliodundwa 5 wale wote waliodundwa dundwa 5 wale waanzishe group lao la WhatsApp, wao wanachati chati kule.
Kwamba
Na jumu wao mtoto wa Mudi. Hey, ukizungumzia 5 mtoto wa Mudi ndio adimu wao kwenye group la WhatsApp.
nani? Ndo awe nani? Kwamba Simba awe nani?
Hao adimu wao.
Hawa adimu wao. Yani admini.
Admin kwa sababu naye mwenyewe yumo. Kwa hiyo
hawa nao wakijichanganya wanaweza kala kazi.
yani huyu kwanza ukitaka ujue kabisa sisi tuna kisasi nao, kwanza tunarudisha chuma tatu kwanza kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza tunamgonga tatu kwanza, hizo tunalipa. Baada ya hapo tunaanza kwanza na moja. Sasa kwenye huko na moja huko. Baba nisipotupia chuma nne tena zikawa saba mimi sijui. Nimekwambia hivi, hii mechi huyu atajuta mimi kunikaba mimi muuza visu. Unajua siku zote ukimkaba muuza visu angalia katika pita pita zako. Unajua ukashangaa katika pita pita zako unakuja kukatiza mlangoni kwa muuza visu. Sasa sikakatiza huyu hapa kaja. Na ndio maana nimekwambia aliyekula nauli ya msela hatimaye atia timu geto. Nimekwambia leo nimemkosa kosa leo 5. Sio wazee wa kuperuzi. Yaani huyu unakwenda kumtekenya na nimekwambia nakuwa anamuimbia mpaka na wimbo kwamba utatoa utoe. Nakwambia nakwenda kumpiga zile ngumi ziletwa ambakati yule. Nimekwambia atajuta kumkaba muuza visu. Alafu nakwenda na kauli mbiu.
Jana
Ndio kwenda na kauli mbiu. Unamjua askari? Sasa sisi tunajifananisha na askari aliyopigwa risasi tatu kichwani. Sasa nimewaishwa hospitalini, nimepona. Eh bwana narudi msituni. Adui wangu huyu hapa Belouizdad aka Mpemba.
sawa. Utopolo jana umemuona mtani?
Nani? Mimi sina mtani katika nchi hii. Ni nani kwanza? Sema mzururaji.
Sawa, umemuona mwakilishi mwingine wa Tanzania.
Sema mzururaji. Mimi ndo bingwa wa nchi. Mtoto wa Mudi kwenye mechi ya jana. Kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana kwa baba.
Bana, umeona hali ya hewa mbona kama ngoja kwanza Utopolo.
Nakwambia hivi kwa heri yule. Yule kwa heri. Na mimi Mtoto wa Mudi, ndio maana nilimwambia hii ligi ya mabingwa imesimama, ikianza tutaona nani anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi na nani ataenda kupanda nini, na ataenda kupanda ndege pale uwanja wa ndege.
Kweli?
Biashara imeshaisha yule shehe. Hapa na pointi zake 6, Makilikili na pointi zake 4, Wydad na pointi 3, Makilikili leo anashinda na pointi 7. Anakaa nafasi ya pili. Anakuja hapa anaomba sare tu. Mtoto wa Mudi anaenda wapi? Mtoto wa Mudi anakuja kuachwa hapa hapa. Aende wapi bwana, timu lake bovu lile.
Sawa Utopolo, shukrani.
Linapelekewa pira ulimi unamtoka huko kama nyoka, na timu kutoka wapi? Kuishi mbali, kwa heri tutaonana.
Hii siku unaionaje yani?
Hii Pacome Day kwanza, hii naweza nikasema tumewachanganya Waarabu mpaka sasa hivi wameshaingia kwenye 18 zetu. Kama walikuwa wanategemea waje wamkabe Pacome, wanalenga zile nywele zile, sasa hivi waliopaka huko ndani huko wako wengi kweli kweli, mpaka engineer Hersi kapaka. Kwa hiyo sasa watakuwa wanashangaa tu, engineer wa Yanga naye kapaka nywele. Kwa hiyo ukiangalia Mzize naye kapaka, wakija na Msonda kapaka, wewe Aziziki kapaka, sijui Mdafriaya kapaka, Pacome mwenyewe kapaka, nani yule Okra kapaka, muite Osmane, Gwede Gwede kapaka. Yani yeye, yani hao wameingia kwenye 18. Unamjua mwewe? Mwe mnyatia vifaranga. Sasa ukitaka kumtishe, chukua vile vifaranga tia rangi. Mwe kila kiangalia vile yeye. Sasa huyu ndio yule atakachokuwa anashangaa. Yeye atakuwa anashangaa tu zile nywele. Yaani huyu kaingia kwenye 18. Alafu kuna neno lingine anakuambia aliyekula nauli ya msela hatimaye atia timu geto na hatimaye kaja. Atajuta kwanza kumkaba muuza visu. Sasa unajua unapomkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako. Sio kashangaa ushangaa kuja kutokeza mlangoni kwa muuza visu. Sasa alijifanya mjanja kule kanivizia mimi anakuja kunikabia mgongoni. Sasa leo tunatazamana hivi mimi na yeye. Nani mbabe? Kila mmoja ashinde nyumbani kwake. Na huu ugomvi kafu naomba niachie mimi dhidi ya Belouizdad aka Mpemba. Kwa mpira ule ambao alimchezea kule kwake wa kiuniuni ule, leo nakuja kumchezea mpira undava undava. Yaani kipindi cha kwanza namlamba kwanza 4 kwanza. Nampiga 3 na pili nalipa na nyongeza kwanza namgea kama spare tire. Alafu kipindi cha pili sasa naanza show game za. Yaani sipomlamba weekend leo 7G7. Ah, sijui. Sasa leo napiga yeye na shoga yake. Nashika mitoto wa Mudi na yenyewe leo itakuja hapa.
Shoga yake nani tena?
Sasa matoto wa Mudi alioshona shona vinene vigauni huko sina ndoa lini sina shona shona vigola vijola huko. Na mimi nataka nishangae mitoto wa Mudi toka lini ikashinda. Na mimi niwaambia wanavyoenda huko labda kwenda kushinda labda kushinda njaa lakini sio kimagoli. Nyinyi mmeshuhudia mmepelekewa pira na ase kimemosa ulimi huu umemtoka kama nyoka kule pepe pepe sare. Kwa hiyo kwenye mechi za kimataifa na sisi tulikuwa tunamwambia jamani hizi mechi za kimataifa zimesimama sasa subirieni mechi za kimataifa zianze tutaona sasa njia zitagawanyika. Kuna mtu atakuwa anasafiri kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi, kuna mtu atakuwa anaenda kupanda ndege uwanja ndege pale. Kwa hiyo watoto wa Mudi safari ya kwenda kupanda vimbinyiko ishaiva. Kwa pira lile bovu anakuja kumpigaje pigaje kwanza ule Makilikili. Makilikili huko anakuambia yes good umetoa sare. Sasa Wydad bwana anakwenda kuingia kwenye mfumo na mlamba kama 4 hivi. Alafu anakuwa na pointi zake 7.
Kwa Wydad leo nakufa.
Wydad leo anakufa na mimi mwenyewe unavyoniona nikiwa kama rais wote Tanzania namuunga mkono yule Makilikili aweze kushinda. Maana ana pointi zake 4, mtoto wa Mudi ana pointi zake 6 za kupepea. Sasa najua akidufrio yule Wydad yule Makilikili ana pointi zake 7, mtoto wa Mudi na nafasi ya 3. Natoka lini mtoto wa Mudi nafasi ya pili akakaa bwana? Unaona ile vita hata kwenye ligi kuu huku. Yeye na shoga yake vita ni kali kweli kweli pale chini wanagombana wanagombania na vikombe vile. Kwa hiyo jinsi gani kwa mtoto wa Mudi hazi yake nafasi ya 3 kushuka chini huko. Nafasi ya pili akae wapi bwana yeye? Sasa kule na Makilikili akishinda anakaa nafasi ya pili, anakuwa na nafasi yake, ana pointi zake ngapi? 7. Mtoto la Mudi inazidiwa pointi 1. Unaona, wakija hapa sasa Makilikili anahitaji pointi hii. Tena siku hiyo Makilikili mwenyewe labda afanye uzembe. Kwa pila lile bovu lile tunamuonaga anashinda kigoli kimoja cha kupepea. Eh bwana, kija hapa Makilikili siku nitakuja kumuunga mkono, piga lala nje hao. Eh bwana, mtoto mmoja anakuja kufa hapa hapa. Yaani punyu punyu sare. Yule anakuwa na pointi zake 8, pipi pipi anaongoza kimataifa namna hiyo.